Familia moja eneo la Kitengela inalilia haki baada ya mwana wao kudaiwa kufariki katika ajali ya kazini. Christopher Warui mwenye umri wa miaka 27 anadaiwa kufariki baada ya mashine aliyokuwa akitumia kumfinya kwenye kifua akiwa kazini katika kiwanda cha kampuni ya Kenafric eneo la Ruaraka hapa jijini Nairobi. Mamake marehemu Agnes Muchoki anasema kwamba walipokea habari za kifo cha mwanawe kutoka kwa meneja wa rasilimali watu katika kampuni hiyo. Hadi wakati wa kifo chake, Christopher alifanya kazi katika kiwanda hicho kwa muda wa miezi 2. Kabla ya hapo, alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya Kevian kwa takriban miaka 5, ambapo alikuwa akitumia mashine aina ya iliyomwangamiza.
Fanyisha interview na wakaona ya kwamba anahitimu katika hiyo kazi ya hiyo machine. So wakasema ya kwamba alikuwa the best work kwa sababu hata the kampuni ilikuwa inamng'ang'ania ni nani atamchukua. Kwa hivyo walipompea hiyo kazi waliona anaiweza. Kwa hivyo wakatuambia ya kwamba haikuwa ni jambo ati hakujua kazi, walijua. Na kwa sababu tukamuuliza, kwa sababu alikuwa ametoka to another company ambao ni Kevian, kama hiyo mashini ya huko ni sawa na hii yao, wakasema hiyo mashini iko sawa na yao. Kwa hivyo kulingana na kazi anaijua na kulingana na ujuzi wake alikuwa sawa kabisa. So wakatuambia kwao wanaona ni ajali.
Familia ilitaka kuzuru sehemu ambapo mwana wao aliangamia ili kujionea mashine aliyokuwa akifanya kazi nayo ili kuelewa ni vipi ajali ilifanyika, huku ikisemekana kuwa Christopher alikuwa mtu ambaye anafahamu kazi yake.
Kwa hivyo tulikuwa tuna maswali mingi ya kwamba na kama wanasema alikuwa sawa na alikuwa qualified na wanasema kampuni haijaikuwa na that scene, how comes ili happen kwa Chris the first time?
I still have questions because Chris has worked in Kevian for 5 years and he was very familiar with the machines. And whatever machine he operated in Kenafric is the same he used in Kevian for 5 years. So the accident doesn't make sense for me.
Kijana huyu alikuwa tegemeo la familia yao, maana hakuwa na jamii, kwa hivyo alitegemewa na familia. Na hii mambo ya kufariki kwake na familia inafichwa mambo inakuwa ni shida kubwa sana.
Usimamizi wa kampuni bado haujatoa taarifa rasmi kuhusiana na tukio hilo, familia ikisema kuwa walikatazwa kuingia ndani ya majengo ya kiwanda hicho maana sehemu hiyo imezuiliwa na polisi, maana ni sehemu ya tukio la uhalifu. Hivyo ripoti imeandikishwa katika kituo cha polisi cha Ruaraka. Familia yake Christopher imetoa ombi kwa idara za uchunguzi kuwasaidia kupata haki ya mwana wao, maana wanasema kwamba hadi kufikia sasa hawaamini kuwa kifo hicho kilikuwa cha ajali. Polisi kwa upande wao wamethibitisha kuwa uchunguzi umeanzishwa na unaendelea. Samson Jura nikiripotia runinga ya Ebru.